Mchezo wa jioni uliosababisha madhara lakini pia mapungufu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuumia kwa kiungo ama anazungumzia kiungo mkabaji ambaye amecheza michezo mingi sana pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Jonas Gerard Mkude, na hii huenda ikawa athiri wekundu wa Msimbazi Simba kama litakuwa ni jeraha litakalomchukua muda kwa kuendelea kuwa nje ya uwanja, kwa sababu mpaka sasa pia kupitia Yasin Gembe ambaye anadai bado anasubiri pia vipimo vitakavyokuja kuchukuliwa licha ya kwamba amepelekwa hospitali na kuweza kutoka, lakini wanasubiri vipimo kujua ukubwa wa jeraha hilo alilopata Jonas Gerard Mkude, na hii huenda ikawa gharimu zaidi katika michezo 10 iliyosalia. Na unadhani nani mwingine wa kufita ama kucheza katika nafasi ile kwa utimamu kama alivyokuwa anacheza Mkude? Tuanzie kwenye taarifa moja kwa moja na kuchambulia, lakini pia tufahamu mazingira ya tukio lenyewe na tujue ilikuwa kuwaje mpaka kufikia katika hatua hiyo katika mchezo wa kirafiki ambao alikuwa anapiga pale Simba Mo Arena, na Simba kibuka na ushindi wa goli hizo 3-1, ambako kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude alilazimika kukimbizwa hospitali na gari la wagonjwa ni ambulance mara baada ya kuumia uwanjani katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC uliofanyika jana kwenye uwanja wa Simba Arena ulioko Bunju. Kiungo huyo pia alionekana akilalamika maumivu ya bega mara baada ya kugongana na mchezaji mmoja wa KMC wakati wakiwania mpira katika mchezo huo wenye ushindani mkubwa, ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Kipindi cha pili pia wakati timu hizo pia zikiwa sare ya 1-1, ndipo Mkude alionekana kuanguka chini wakati alikiwania mpira, jambo ambalo pia lililazimisha waamuzi Saidi Pambalelo kusimamisha mchezo ama mpira ili kuruhusu apewe huduma ya kwanza. Madaktari wa Simba waliingia uwanjani na kumpa huduma ya kwanza kisha kumbeba hadi nje ya uwanja ambako pia waliendelea kumpa matibabu huku akionekana kugugumia maumivu eneo lake la bega. Baada ya dakika takriban 5 kupita, ndipo madaktari wakaita gari la wagonjwa ambalo lilikuwepo uwanjani hapo na kumchukua Mkude ambako alikimbizwa hospitali moja kwa moja. Sasa tunapokea ripoti ya madaktari kwa maana kwamba wa Simba Sports Club wenyewe wanaeleza hali yake ikoje na je, vipi anaweza karejea siku za hivi karibuni ama ni kipi anachokisubiri. Daktari wa timu hiyo Yasin Gembe amesema kiungo huyo ambaye amepata majeraha hayo mara baada ya kuumia katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya KMC atapaswa kusubiri vipimo zaidi ili kujua ukubwa wa jeraha ambalo amelipata. Lakini aidha, licha ya kusubiri vipimo hivyo, kiungo huyo pia ni kwamba anaendelea vizuri, na kwa mujibu wa daktari, namzungumzia Gembe, Mkude alikimbizwa hospitali kupelekwa kwenye hospitali ya Rabinisia Memorial mara baada ya kuumia dakika 53 katika mchezo huo ambao ulimalizika pia kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-1 aliyowekwa kambani na John Raphael Bocco mawili na Ibrahim Jimmy Gomba ambaye aliweka bao hilo la tatu, lakini kwa upande wa KMC ilifungwa na Ilamfia. Namnukuu hapa Yasin Gembe daktari anasema Mkude kwa sasa anaendelea vizuri na ametoka hospitali isipokuwa anahitaji kufanyiwa vipimo zaidi, amesema Daktari Gembe kutokana na taarifa. Lakini taarifa zaidi kuhusu hali yake tutaendelea kuzipata moja kwa moja ili kujua anaendelea katika hali gani, yukoje, lakini pia vipi anaweza akatumika katika michezo hii kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kabla ya kusimama kwake pale alipotangazwa na serikali ambako ilikuwa ni Machi 17, Simba walikuwa ndo vinara na bado ndo vinara wakiwa kileleni na alama zao 71 mara baada ya kucheza michezo 28, ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa magoli 48. Inayofuatia ni Azam ambao na wenyewe pia amecheza michezo 28 akiwa na alama 54, tofauti ya alama 17. Lakini pia Young Africans wako nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 27 wana alama 51. Namungo wako nafasi ya 4 mara baada ya kucheza michezo 28 wana alama 50. Nafasi ya tano ni Coastal Union kutoka Mkwakwani Tanga, mara baada ya kucheza michezo 28 wana alama 46. Yes, Baada ya hapo nafasi ya sita ni Polisi Tanzania ambao ndio watakamaliza ligi na Simba, wako nafasi ya sita baada ya kucheza michezo 29 wana alama 45. Hawa wamesalia na michezo yao 9. Lakini nafasi ya saba ni JKT Tanzania ambao baada ya kucheza michezo 28 wana alama 42, lakini nafasi ya 8 ni Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 29 na wenyewe wamesalia na michezo 9 wakiwa na alama 41. Hivyo ndivyo hali ilivyo mara baada ya kushuhudia pia kile ambacho kwa kiasi kikubwa kimetokea, lakini pia kikileta madhara. Ndivyo ambazo unaweza kusema, licha ya kwamba tujajua ni madhara makubwa kwa kiasi gani, lakini imeweza kuchukua hali hiyo ambayo imezua taharuki pia kwa muda fulani kutokana na namna alivyokuwa analalamika Mkude, na hivyo Simba wenyewe wanasema wanasubiri ripoti ya madaktari, na sisi pia tunasubiri ripoti hiyo kujua ni kipi ambacho madaktari watakuwa wamekifikia ama kukiafikia ili kujua hali halisi ya kile kinachoendelea kuhusu Mkude. Lakini yote kwa yote pia tutakuwa tayari kuweza kujuza kadiri ambavyo tutaendelea kufahamu na kujua hali yake inaendeleaje, sababu na nini ambacho kinaweza kikafanyika sasa ili kujua kwamba anarudi lini, na je, jeraha lenyewe litamruhusu kwenda kurejea katika michezo hii 10 iliyosalia ama ndo tusubiri mpaka msimu mwingine tena, kwa sababu imesalia michezo 10 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Timu zingine zimesalia na michezo 9, lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe imesalia michezo 11 ikiwemo ule wa Kiporo ambao wataanza nao dhidi ya Mwadui pale Shinyanga, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tuendelee kumwombea Mkude arejee katika hali yake ya utimamu, lakini pia kuweza kurejea katika kiwango chake kile kile, kwa maana kwamba mara baada ya kutoka kwenye majeraha, nadhani pia itakuwa ni wakati mwingine mzuri wa kutathmini kwa kiasi gani nini na namna ya kuweza kurejea katika ile momentum ambayo alikuwa anakwenda nayo sambamba. Na ni eneo la bega lilionekana kupata shida, kwa hiyo hatujafahamu kama liliteguka ama limepata shida gani. Kwa yote kwa yote tunaendelea kupata hizo ripoti na kujua hali halisi ya kile kinachoendelea. Lakini wakati hilo likichukua sura mpya, kwa upande mwingine ni kwamba Chama ameendelea kufanya mazoezi ya kwake binafsi, kwa maana kwamba mazoezi ya yeye binafsi, kwa sababu alichelewa kufanya mazoezi na wenzake. Jumatatu ya jana, Clatous Chama kiungo wa Simba Juni 8 alianza mazoezi ya peke yake chini ya uangalizi wa kocha wa viungo Adel Zaran baada ya kuchelewa kuanza na wenzake wiki mbili zilizopita. Chama ambaye amerejea nchini kutoka nyumbani kwao Zambia juzi, alichelewa kujiunga na wenzake kutokana na mipaka ya nchi hiyo kufungwa kutokana na mlipuko wa homa ya virusi vya corona. Lakini mara baada ya ufundi ama baada ya benchi la ufundi pia chini ya kocha Sven Vandenbroeck limekuwa na utaratibu wa kuwapa mazoezi maalum wachezaji wanaochelewa kuripoti mazoezini ili kuweka fiti kuendana na wenzake. Wiki iliyopita kiungo Francis Nyambura Kahata naye alipewa mazoezi kama hayo mara baada ya kuchelewa kurejea kutoka kwao nchini Kenya, sababu ikiwa ni ile ile ya mipaka kufungwa kutokana na virusi vya corona. Azungumzia virusi ama mlipuko huu wa homa ya virusi vya corona ambao umeweza kuchukua big time sana kwenye dunia, lakini pia maeneo mbalimbali ambayo mpaka sasa bado yameendelea kufungwa ama kufanyiwa sitisho na hakuna shughuli zinazoendelea kutokana na kile ambacho kimeweza kufanyika. Lakini mara baada ya michezo hii ya kirafiki ambayo imechezwa, ikumbuke KMC walicheza na Young Africans, KMC wakashinda goli 3-0. Baada ya hapo KMC amecheza na Simba, Simba anashinda goli 3-1. Lakini shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeweza kutoa sitisho pia kama sehemu ya taarifa, kwa maana kwamba limesimamisha michezo yote ya kirafiki kuanzia sasa hadi itakapokutana na vilabu husika ikiwemo vya Simba, Young Africans, Azam, KMC na Transist ama Transcamp ambao kwa kiasi kikubwa ndio ambao wamecheza michezo hii ya kirafiki. Sijajua ni maelekezo gani yatatoka huko, maamuzi gani yatafikiwa, ambako shirikisho la soka nchini Tanzania ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesimamisha michezo yote ya kirafiki mpaka itakapokutana na klabu hizo. Kuna mchezo wote wa kirafiki ambao utaruhusiwa kuchezwa bila ruhusa ya TFF, ambako nadhani hii leo wanakutana timu zote Simba, Young Africans, nazungumzia uongozi, Azam pamoja na KMC na Transcamp ili kuweza kuzungumza masuala kadha wa kadha ambao wanaweza yakatokana maazimio kidogo. Lakini kwa upande wa TFF imekuwa ikisisitiza klabu kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu namna ya kujikinga na COVID-19. Chini ya afisa habari mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo, andiko hili lilitoka jana Wakati tukitazama taarifa hapa katika kuandaa, ilikuwa ni moja kati ya taarifa pia ambayo ilikuwa kwenye mwendelezo mzuri. Sijajua ni yapi atakayojadiliwa huko. Hii ni moja pia taarifa ambayo tutakuletea hapa moja kwa moja, na kama kutakuwa na ulazima pia wa kukujuza kuhusiana na ama wahusika kuweza kuzungumza moja kwa moja, utayapata mazungumzo haya hapa, na hivyo endelea kusubscribe ama subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Ilikuwa moja kati ya wale ambao unazipata taarifa hizi moja kwa moja katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na masuala ya kimichezo, taarifa za kimichezo na yote yanayohusiana na michezo kutoka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, endelea kuwa nasi, lakini pia kisha pia unaacha maoni yako kama ambavyo baadhi yenu ama baadhi yao wamekuwa wakiungana kama kina Octavian na baadhi ya wadau wetu mbalimbali ambao tuko nao sambamba katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakufikia kwa kiwango cha hali ya juu, uzito wa kutosha, uchambuzi wa maana zaidi.
In as much as we won't be on the same level as we ended on, but it's going to be quite competitive, knowing that everyone misses football.
Haitakuwa kwa kiwango sawa kama tulivyosimama ligi, lakini itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kila mtu amemisi mpira, kila mmoja anataka kuonyesha kiwango, lakini sisi Simba bado ni mabingwa, hivyo tunahitaji kuthibitisha ubora.
Everyone is eager to perform and all that. But we are still Simba, we are still champions, and we need to just up our game and maintain what we have to do.
Chama pia akazungumzia mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Azam FC.
Well, it has always been a good game against Azam is one of the biggest games here in Tanzania.
Daima imekuwa mechi nzuri kucheza na Azam na daima ni mechi kubwa kwa hapa Tanzania.
I'm sure the fans and people will be watching will enjoy the match.
Nina uhakika mashabiki wataenjoy mchezo.